Hitaji kubwa hapa ni yield per hectare. Mnaweza mkachukua mashamba tena makubwa sana, lakini kama hatukupandisha yield per hectare bado tutataka ardhi kubwa na kubwa zaidi. Sasa nimemsikia waziri akisema kiwanda gani sijui ni mfano mzuri wa yield per hectare. Si vibaya kubadilishana uzoefu, si vibaya kubadilishana teknolojia, mkaongeza yield per hectare na mkazalisha zaidi kwenu, lakini hata outgrowers mkawafundisha huo utaalamu wakaongeza uvunaji kwa hekta ili viwanda vikapata malighafi nyingi zaidi na mkaweza kuzalisha kwa wingi. Tanzania tumekuwa tukitegemea sana kuagiza mafuta kutoka nje sana sana sana. Tukaweka kodi kwa wale wanaoleta mafuta, wanasema crude, kumbe ni mafuta safi, yakifika yanauzwa. Tukaweka kodi kupunguza hilo. Tulipoweka kodi na Mungu akatupiga fimbo ya COVID, mafuta yakawa hayaji nchini. Leo tunalia kupanda bei kwa mafuta ya kula, mafuta hayaji, uzalishaji ndani ni mdogo. Sasa hivi hatuna budi kwenda uzalishaji wa ndani kwa sababu tayari tumeshapata funzo, na ili tuweze kujitosheleza kwa mafuta ya kula lazima tuwe na mashamba makubwa, tuwe na mashamba makubwa. Kagera ardhi mnayo ya kutosha. Jana jioni nilikuwa na wazee wa Kagera, nikawa nasikiliza shida za Kagera. Wazee wengi wamelalamika kwamba Kagera ilikuwa ni mkoa mzuri wenye uchumi mzuri, leo uchumi umeanguka na Kagera ni mkoa wa mwisho kiuchumi, imepitwa na mikoa ambayo ilikuwa always iko chini kiuchumi. Sasa Kagera mna ardhi nzuri, mna ardhi kubwa, lakini haitumiki. Maeneo mengi yamebaki yalivyobaki. Sasa tumekuja na sera ya kilimo cha mashamba makubwa. Mmoja katika mkoa tulio target kwenye kilimo cha mashamba makubwa ni hapa Kagera. Na kuomba sana mkuu wa mkoa, uongozi wa mkoa, viongozi wa mawilaya mko hapa, mwende mka-identify maeneo ambayo yako hayana kazi, yapo tu yamekaa. Hayo maeneo serikalini tumetenga bilioni 20 kudevelop au kuyaendeleza mashamba makubwa, sunflower au alizeti, lakini na michikichi. Tutapanda sunflower kwa mbegu za kisasa, michikichi kwa mbegu za kisasa, ili tuweze kujitosheleza mafuta ndani ya nchi na ikiwezekana tuagize kupeleka nje. Lakini kwanza ni kuzalisha, tujitosheleze ndani.